Tumekuja hapa kukemea kilichotokea Malindi kwenye hii event ya Summertide. Summertide ni jina limefichwa, kawaida wanaosema wao ni music festival peke yake, lakini inaonekana wazi kuwa kulikuwa na machafu ambao walikuwa wamejificha nyuma yake. Ni machafu ya ushoga na uliwati, LGBTQ na usago wa wanawake. Jambo hili tumekemea sana, limetokea hapa kwenye jamii na ni jambo ambalo jamii yote ya Malindi imekemea sana na jamii ya Mombasa kwa jumla imekemea sana jambo hili. Maana yake imeonyesha wazi kuwa nia na sababu kubwa ya hii event ilikuwa ni kuzorotesha, kuendelea kuzorotesha tabia za watoto. Tunajua vizuri sana walikuwa targeted hapa ni Gen Zs na vizazi vinavyokuja vya Alpha. Hawa ndio watakuja kurithi Kenya hii kesho. Mambo yaliyotendeka hapa ya sasa ni kutayarisha viongozi wa kesho kukubali jambo hili la LGBTQ, na ni jambo ambalo sisi tumelikataa. Wamekuja leo na Summer Pride, next time walikuja na last time walikuja na ile Pride Parade, na watakuja na zingine nyingi wanajificha nyuma yake kusema kuwa sijui ni sherehe za nini na za nini, zote huwa ni kuficha uchafu huu wa LGBTQ.
Lengo na shabaha la kukusanyika hapa, tumeona namna ambavyo siku za nyuma kulivyotokea tatizo la kusambaratisha maadili ya kijamii, ambapo watoto wadogo wanaotarajiwa kuwa ni viongozi wa kesho wakawa ni wenye kujihusisha katika mambo ya kusikitisha ambayo yanahatarisha maisha yao, mustakbali wao na mustakbali wa taifa kwa jumla, kwa sababu taifa bila kizazi ni mti bila mizizi. Ikiwa watakuwa ni wenye kupoteza maisha yao ima kwa sababu ya maradhi ya ngono, ulevi ambao unapelekea katika kutokea ajali, au wakawa ni wenye kupoteza masomo yao kwa sababu ya kupata mimba mapema na kuwa wazazi wa mapema, haya yote yanakuwa ni yenye kuchangishia, kusambaratisha na kuangusha jamii na taifa kwa jumla. Kwa hivyo tumekusanyika hapa, lengo si kupinga biashara ya mtu, lengo si kupinga ufanisi wa mtu, bali ufanisi, biashara, maendeleo pamoja na uwajibikaji. Isiwe tu twalenga material gain, lakini tukasahau kwamba kuna moral gain ambayo lazima pia vile vile tuwe ni wenye kuichunga na kuilinda kwa sababu ya faida na pia vile vile kwa sababu ya kuhifadhi kizazi chetu. Kwa hivyo twashirikiana na watu wa Malindi kwa jumla, kwa sababu jambo kama lile halikuwaudhi tu wasokuwa Waislamu, bali hata wale wasokuwa Waislamu pia vile vile lilikuwa ni lenye kuwaudhi na likawa ni lenye kuwakera. Na kwa sababu kwa tangazo katika mitandao kwamba kutakuwa na kongamano lingine au tamasha nyingine kama ile ambayo itakayokuwa na nguvu zaidi kushinda ile ya nyuma, ndio tumekuja hapa kushirikiana na jamii ya Malindi kwa jumla kuzungumzia vipi tutakavyokuwa ni wenye kuzuia kuhatarisha maisha ya kizazi chetu na mustakbal wa jamii kwa jumla kwa kudorora na kuanguka maadili ya kijamii, ambapo tumeshuhudia sisi wenyewe watoto wadogo wakiwa ni wenye kujihusisha na mambo ya hatari ya kuhatarisha maisha yao wao pamoja na mustakbal wa jamii kwa jumla. Kwa hivyo tutashirikiana kwa pamoja, na hii haitokuwa kongamano la kwanza wala warsha ya kwanza, bali itakuwa ni yenye kuendelea na tutakuwa ni wenye kuwasiliana insha Allah kwa jamii jumla, kuonyesha namna ambavyo tutakavyokuwa ni wenye kusaidiana kuondoa tatizo hili.
Ni matayarisho, wanataka kutayarisha hawa watoto wakubali mambo ya LGBTQ, watapokuwa wakubwa wawe kwenye serikali waje kuyakubali mambo haya na kuyapitisha kwenye jamii. Sisi kama wazazi na kama viongozi wa umma tunasimama hapa leo kukemea sana jambo hili na kuomba serikali nguvu zake ilivyonazo zote iangalie jamii hii. Matatizo haya ambayo yanapata jamii saizi sio matatizo ya jamii peke yake kwa kando, bali hawa hawa watu waliokuwa kwenye serikali pia jambo hili litawagusa wao. Wana watoto kwenye society, kwenye communities, na hawa watoto wanakuwa na wengine. Jambo hili haliwezi kukuta watu wengine kwenye community ikakwepa watoto wao. Kwa hivyo jambo hili ni jambo ambalo litagusa kila mtu. Tunaomba Muislamu na asiyekuwa Muislamu wasimame pamoja kupinga jambo hili. Kwanza ni maadili yanapinga mambo ya Kiislamu, maadili ya Kiislamu. Ya pili ni maadili yanapinga maadili ya Kiafrika, na ni jambo ambalo halikubaliki kwenye jamii ya Kiafrika.
Kwa hivyo tunaomba jamaa wasimame kidete pamoja kupinga. Tunasikia wanapanga kufanya event nyingine tena tarehe 7 au 8 mwezi wa 8, that is August. Sisi tumekuja hapa in advance kutuma clip hii iende kwa serikali na kwa wahusika wa serikali ya kaunti, wajaribu kusikiza malalamishi ya wakaaji wa Malindi na wakaaji wa Mombasa kwa jumla, kuwa jambo hili tunalikemea kwenye society na hatukilitaki liendelee tena wala lisirudie, na ikiwezekana wazuie isifanyike hiyo tarehe 7.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.